Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tunaendelea na taarifa yetu ya kuhusu mfuko wa maendeleo wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Alfahama Alimul Allama Abubakarin Bun Zuberi Bun Ali Mbwana, na kufahamisheni awamu yetu ya pili. Awamu yetu ya pili, kwanza nitaanza kwa kuwapongeza watu wawili. Wa kwanza ni shekhe letu wa kata ya Tinde, yeye ametolea mfuko wa maendeleo, ametoa miezi 6. Maana yake yeye ataanza sasa kulipia mwezi wa 7. Na mwingine ni imamu wetu wa Ar-Rahman aliyoko Kahama, na yeye kalipia miezi 6. Ninampongeza sana imamu huyo na ninampongeza sana shekhe letu wa kata ya Tinde. Lakini wa tatu ni mimi mwenyewe Shekhe Ismaili Habibu Makusanya, nimelipa miezi 5. Kwa hiyo nitaanza kulipia tena mwezi wa 6. Kwa kweli nawapongeza wote wote maimamu, mashehe waliolipa, wakiwemo mashehe wa wilaya zote tatu waliolipa katika awamu hii ya pili, ambao jumla ni watu 74, ambao kati yao kuna waliolipa miezi 4, miezi 6, miezi 5, miezi 3, miezi 2. Kwa kweli nawapongeza sana sana sana, na hivi ndivyo anavyotaka Mheshimiwa Mufti. Na sisi mkoa wa Shinyanga naamini katika jambo hili tunaendelea kuwa ni mkoa wa kwanza Tanzania nzima ambao tumehamasishana na jambo hili wakaliitikia mashehe zangu wote wa wilaya zote tatu, maimamu wote waliomo katika wilaya ya Kahama pamoja na kata zao, waliopo katika wilaya ya Mjini Kati wakiwemo na kata zao, waliomo katika wilaya ya Kishapu wakiwemo na maimamu na mashehe wa kata zao. Na kupongezeni sana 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 sana. Hivi ndiko kumvisha nguo Mheshimiwa Mufti, ndiko kumthamini Mheshimiwa Mufti kwa vitendo, siyo mtu kusema kwamba unampenda mufti kiujanja ujanja tu kimaneno, unamfuata mufti kiujanja ujanja tu kimaneno. Ni kutekeleza yale yote ambayo mufti anayoyataka tuyafanye, na hasa hasa katika mfuko wetu huu wa maendeleo, katika mfuko wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atakuwa ana uwezo wa kwenda mkoa wowote, kata yoyote, na kusema jambo la kuwaunga mkono wa harakati na maendeleo katika wilaya au kata au mkoa, kwa sababu mfuko wake umetuna, kwa sababu mfuko wake umekuwa una kitu. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma mashuleni huko wanaosemeshwa na mufti katika mfuko wake Watalipiwa bila matatizo. Kwa hiyo wajane, kwa hiyo mayatima, kwa hiyo wasiokuwa na uwezo, mufti atakuwa anaweza akazungumza na akasema jambo kichwa mbele, kifua mbele, mwili mbele, kwa sababu mfuko wake una meno. Kwa hiyo mimi natoa wito katika mkoa wangu wa Shinyanga, tuendelee hivi hivi, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, vitendo kwa vitendo, mpaka mwisho wetu wa dunia. Na jambo hili nakuhakikishieni litakupelekeeni nyinyi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume anasema mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, mwenye kumtii kiongozi wake, mwenye kumtii amiri wake. Kwa hiyo Mtume anasema mwenye kumtii kiongozi wake kwa hakika amemtii Mtume, na yule ambaye atakemtii Mtume basi mtu huyo amemtii Mwenyezi Mungu, na atakayemtii Mwenyezi Mungu mtu huyo pepo ni yake. Sasa nyinyi mmeingia katika kundi la kuwatii viongozi wenu. Mimi mmenitii kama shekhe wa mkoa na ndiye mwakilishi wa mufti katika mkoa. Mmenitii mimi, basi ndiyo kumtii Mtume. Mmemtii Mtume, basi mmenitii mimi ndiyo kumtii mufti, na kumtii mufti ndiyo kumtii Mtume, na kumtii Mtume ndiyo kumtii Mwenyezi Mungu, na kumtii Mwenyezi Mungu jaza yake ni mtu kutiwa wapi? Peponi. Kwa hiyo tushikamane hivi hivi. Kilichobakia sasa ni sisi kupeleka taarifa. Leo hii hii tunampelekea taarifa Mheshimiwa Mufti ya kuwa awamu yetu ya pili tumemaliza. Sasa tunaingia awamu yetu ya tatu ambao ni mwezi wa tano. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.